Katika kaunti ya Nandi.
Naam, tusalie katika masuala ya elimu mtazamaji. Shule nyingi za sekondari ya juu zimepokea idadi ndogo ya wanafunzi wanaojiunga na gredi ya 10 kinyume na matarajio. Hatua hii inaonekana italazimisha pia Wizara ya Elimu kuongeza muda wa wanafunzi kuripoti shuleni. Wakuu wa shule wanaonya kwamba hali hii inasababishwa na hatua ya wazazi kukosa kuthibitisha, hofu ya upangaji na pengo la fursa katika maeneo mbalimbali. Huyu hapa Ann Musungu na taarifa ambayo inaeleza jinsi mpito wa gredi ya 10 umeathirika wiki ya kwanza.
Wizara ya Elimu imeashiria uwezekano wa kuongeza muda wa wanafunzi wa gredi ya 10 kujiunga na shule za sekondari ya juu ili kuhakikisha wanafunzi wote wamepata nafasi. Wizara ya Elimu imesema kuwa hatua hiyo inalenga kuhakikisha mpito mzuri wa wanafunzi kuingia gredi ya 10 na kuhakikisha hakuna mwanafunzi yeyote anayekosa nafasi ya kuendelea na masomo ya sekondari ya juu.
We have been discussing in the ministry and we are thinking of actually extending the deadline a little bit to accommodate those who come in late. And consultations are still there, but we are hoping that the minister will be able to give a clear position of the government on this particular issue.
Haya yanajiri baada ya takwimu kuonyesha kuwa karibu nusu ya wanafunzi waliopangiwa shule bado hawajaripoti. Hali hii imeibua hofu ya wazazi, changamoto za upangaji na tofauti kubwa za upatikanaji wa nafasi za shule katika maeneo mbalimbali. Hali hii ikiibua wasiwasi miongoni mwa wakuu wa shule, wakisema idadi ya wanafunzi wanaojiunga na sekondari ya juu iko chini na matarajio siku 4 tangu zoezi kuanza. Katika shule ya wavulana ya Kanga, mwalimu mkuu Daktari Ruben Kodiago alisema mfumo wa awali ulikuwa wa haraka zaidi, huku shule yake ikifanikiwa kupokea takribani nusu tu ya wanafunzi 730 waliotarajiwa kufika shuleni humo.
400 students have been placed through the system, and we still have about 313 to report. I think if I compare with what we have had in the past, this year the reporting is a bit slow.
Reporting of grade 10 learners started on Monday, but the turnout has not been good. So far, up to today, what we expected, we are given by the ministry, we are around 35 to 40%.
Wizara ya Elimu imeeleza kuwa kuchelewa kwa wanafunzi kuripoti kwa shule walizoitwa kunachangiwa na wazazi wengi kusita kuthibitisha nafasi walizopewa, wakisubiri fursa za kuhamishwa shule walizopendelea zaidi ambazo wanahisi zina viwango bora au zinafaa zaidi mahitaji ya watoto wao. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Naam, amani na utulivu iliyokuwa ikishuhudiwa katika eneo la Baringo Kusini imo